Na Simiyu na 400.
Ladies and gentlemen, Butere Girls walikuwa wana perform,
Na 400. Kwa hivyo in total
lakini ikafika mahali State House wakakuwa na panic na wakablock wao wasiendelee na hayo maneno.
sababu ni mtu mmoja ambaye atakuwa anachomoka na 30,000.
In this particular video, I'm going to fully analyze why Butere Girls waliblokiwa and court
Tiketi zako za tiketi zako za juu umeenda ukalala, rudi inua tiketi upate kuchomoka na hizi 30,000.
ikawawacha free kwamba waendelee na drama zao
Ako pale na 500.
ya kawaida, wasiblokiwe. Court imesema kwamba they have done nothing,
730 na Roslyn
so they have been given permit to go ahead with their activities of the day.
wapi? Hebu Diana
While on the other hand, State House led by Farouk Kibet are in panic mode. Why do you think that State House is in panic with that particular secondary school, girls' secondary school? Here are some of the reasons. One, this trend Ruto must go. In case State House isikie hiyo maneno mahali yoyote, wanaona kama threat. So mahali rais analala, akisikia tu Ruto must go, hawezi kubali hayo maneno ifanye nini, iendelee. Remember, those particular students, most of them are in Form 3 and Form 4. Those who are in Form 3 and Form 4, it is automatically that they will vote come 2027. So they will copy that regime that Ruto must go. So they are giving Ruto sleepiness and they are the majority. Number two, hii maneno ya William Ruto akienda mahali anakaa chini na kalamu na anaandikiwa barabara. Akifika hapo anatamka barabara moja baada ya ingine mpaka kila mtu anashangaa, huyu alikuja hapa lini ndio akajua hayo barabara. Hata kuna wenye wanaishi maeneo hiyo hata hawajui hizo barabara ndogo ndogo hizo. Anatamka barabara yote. So those particular students wameanza kuimitate. I think kuimitate somebody is not bad. It's just repeating what has been said. But the only thing is that they are putting some salt so that it can be well and enjoyable. So Ruto akisikia barabara ya Wajir ikitajwa hapo kwa hiyo poem, wandani wake wakakataa na wakablock our students. And I don't think if that one will block them from saying Ruto must go up to even 2027, because the person who started this narrative that Ruto must go is one Raila mwenye ako na William Ruto saa hizi. So it is upon William Ruto aende Raila aambie mzee, wewe ndiye ulianza hii maneno, let us search for a solution ya kumaliza hii maneno, Ruto must go. And the medicine yenye inaweza maliza hii maneno Ruto must go ni kufanya kazi yenye yameahidi Wakenya. I think Ruto akichukua manifesto yake kwa mkono hivi na achague vitu hata 10 tu yenye alisema amongst 50, 10 peke yake, then Wakenya wanaweza kuwa divide. Kuna wale watasupport yeye fully, lakini akiendelea kutaja mabarabara za hapa Kenya inaongeza watu uchungu. Na as you all know, our students wako na leaders yao yenye wako tu hapo. Wao ndo wamekaa chini na wakaona tukifanya hivi na vile na hivi tuta trend na hii nini yetu tutajuta na hii shule yetu itajulikana. So William Ruto and State House wakakuwa na panic na waka block hiyo shule wasiperform at the National Theatre. Ladies and gentlemen, finally, if William Ruto is not accurate, then sio yeye peke yake anaenda kuharibia hiyo jamii ya Kalenjin kwamba they are the ones producing bad president. Remember, in Kenya, there are only two tribes who have produced president. That is Kikuyu and Kalenjin. We have seen the way Kikuyu lead. We have also seen the way Kalenjin wali lead na vile wana lead saa hii. So people are also doing comparison that kama Kikuyu ako hivi, Mkale ako hivi. So watu wakijaribu kucompare wanaona kwamba Mkale akiwa rais ako na udikteta kidogo, while Kikuyu akiwa kwa rais ana digest maneno na maisha inaendelea. That is the narrative, ladies and gentlemen. In case you are watching me for the first time, take 1 or 5 seconds and subscribe my channel for more updates daily. That is what I have for now.